Samia na totokea. Samia oye! Ndugu zangu, mimi kwa jina naitwa Mohamed Kasim, ndiye katibu wa taasisi ya mtetezi wa mama mkoa wa Dar es Salaam. Nataka nitoe faida kidogo kwa watu ambao pengine hawajui, lakini kama tulivyosema sisi kwamba ukimvaa mama na sisi tunakuvaa kwa hoja. Kwa na mimi leo nataka kueleza machache kwa hoja ili hao ambao wamekuwa wana maneno mbalimbali wakizungumza kuhusiana na mama, lakini pia kuhusiana na nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtetezi wa mama ni nani? Mtetezi wa mama tupo kwa ajili ya kumsemea Daktari Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndiyo sisi watetezi wa mama, watetezi wa Rais Samia. Samia oye! Tunafahamu kuna watu wachache ambao wamekuwa wakipinga katika namna tofauti tofauti, wakijaribu kumwekea vikwazo mama na kusema mambo mbalimbali kutaka kumchafua au kumwekea mazingira mabaya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ukweli usiopingika ni kwamba rais hana baya. Samia oye! Sisi tunachohitaji, mtu anapotaka kumsema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aje na hoja zake mezani, asije tu kusema kwa miemko. Tunao ushahidi wa 100% kwamba Rais Samia ndiye rais aliyefanya mambo makubwa kuliko rais yoyote yule katika kipindi kifupi. Mama katika muda mfupi ambao ameingia kwenye madaraka ameweza kugusa kila sekta na kuimarisha, kuhakikisha kwamba sisi wananchi tunapata huduma imara na tunapata mazingira mazuri na kuweza kujimwambafai na kuishi kwa amani na utulivu katika nchi yetu ya Tanzania. Samia safi!
Safi.
Tunayo mifano mbalimbali. Wapo watu ambao hao hao wanaomzungumza mama vibaya ndio hao hao ambao walikuwa wanalalamika mikutano ilifungwa ya hadhara ya vyama mbalimbali, lakini hao waliokuwa wakilalamika na wakiishutumu nchi na kumshutumu rais na serikali iliyopo madarakani, mama amekwenda amefungua hiyo mikutano na amewapa uhuru. Samia oye! Nani kama Samia?
Hakuna.
Lakini pamoja na kufunguliwa kwa mikutano hiyo, wamekuwa wakitumia hayo hayo majukwaa kwenda kumshambulia mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini yeye jibu lake ni moja tu, anasema mimi nimeamua kukaa kimya. Samia oye! Nini maana ya Mheshimiwa Rais kusema mimi nimeamua kukaa kimya? Anatuonyesha ukomavu katika siasa, anatuonyesha ukomavu katika uongozi na kutuonesha kwamba yeye ni rais wa mfano, kwa sababu jukumu la kufunga na kufungua liko chini yake. Alikuwa na uwezo baada ya kuona anashambuliwa akatangaza amefunga na hakuna ambaye angeweza kumuuliza, lakini mama amesema nimeamua kukaa kimya, endeleeni na mikutano. Rais Samia oye! Miongoni mwao hao wanaosimama kwenye mikutano mbalimbali kumsema Rais Samia kwa mabaya ndio hao hao ambao waliwahi kukimbia nchi wakieleza sababu zao mbalimbali, wakiona ni kama nchi haina amani na utulivu. Lakini mama alivyoingia madarakani amewaambia rudini, wamerudi, maisha yameendelea, wanaendelea kula mema ya nchi. Mama Samia oye! Sasa unakaaje chini na kuanza kumsema mama upigi mwingi? Au sisi tunaposema mama anaupiga mwingi, we unaumia? Unaumia kwa kitu gani? Ulihama nchi umerudi, alafu unasema mama upigi mwingi. Kwa nini tusiseme mama anaupiga mwingi? Mama Samia oye! Yapo mengi sana ya kusema tunapoweza kumzungumzia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa maana kama nilivyosema awali, ndiye rais ambaye kwa wakati mfupi amegusa kila eneo katika nchi yetu na kuhakikisha ameleta maendeleo katika taifa hili. Mama Samia safi!
Safi.
Leo tunajivunia zahanati za kutosha. Leo tunajivunia Watoto wetu walikuwa wakitumia umbali mrefu kwenda kwenye mashule, lakini pia walikuwa wakikaa chini, lakini mama amekuja, amejenga mashule mengi, ameboresha miundombinu, mama ameweka madawati, wanafunzi wanasoma kwa utulivu katika mazingira mazuri na hali za ufaulu zinaendelea kuongezeka siku hadi siku. Mama Samia safi! Safi. Mama amemtua ndoo mwanamke kichwani. Sasa hivi ukipita mitaa miwili, mtaa mmoja, maji yapo, tena maji safi na salama. Sasa taasisi ya Mtetezi wa Mama tumesimama imara kwa ajili ya kuyasemea haya, na ndio maana tunasema tuko kuanzia wilaya, kata mpaka kwenye mitaa. Kwa nini? Wapo watu wachache. Kwa mfano mimi naishi Kigamboni, lakini kuna mtu leo yupo Kinondoni, tangu anazaliwa hajawahi kuvuka maji kwenda Kigamboni. Alafu mtu huyo anasimama kwenda kusema mama hajafanya chochote, lakini kule Kigamboni kuna vitu vingi sana ambavyo angeweza kwenda, angeweza kuviona na kushuhudia mama ambavyo anaupiga mwingi. Kwa sisi kama Mtetezi wa Mama tumeamua kusimama sasa imara kuwa mabalozi wa kule chini, kusimama na kueleza yote ambayo mama ameyafanya kuanzia kwenye mitaa mpaka kwenye kata zetu, wilaya na taifa. Mama Samia oye! Watetezi wa mama Tanzania nzima, kwa watetezi wa mama mkoa wa Dar es Salaam, tuendelee kupita na kumtangaza mama na kutangaza miradi ya mama ambayo amekuwa akiifanya na kuitekeleza kwa wakati wote. Kiukweli mama anaendelea kuupiga mwingi, mama tunampongeza sana, na sisi watetezi wa mama tunasema tuko imara na tutahakikisha 2025 mpaka kufikia saa 7 mchana sisi mama amerudi madarakani. Samia oye!
Mama, mama, mama huyo,
Mama, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, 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 mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama, mama huyo, mama, mama, mama huyo, mama.
mama, mama, mama huyo, Raisi wetu we, tunampenda we, Mtetezi wa mama we, Mtetezi wa mama safi, Nani kama Mama Samia?
Oye! Safi. Hakuna.
Ng'ara Mama Samia ng'ara.
Ng'ara.
Pasha, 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 pasha.
We.
Katibu amesema mengi, ametuwakilisha. Pasha, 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 sisikii kule. Pasha, tusikie moto kabisa unawaka. Choma! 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 Mama Samia hoye!
Oye!
Tulieni, tulieni.
Ambacho hawakijui ni kwamba pia uongozi unatolewa na Mungu pamoja na uimara wa viongozi wenyewe. Lakini tunataka tuwaambie kwamba Mama Samia ni chaguo la Mwenyezi Mungu na ndiye mama mwenye bahati kuliko wamama wote. Nani anabisha? Mama Samia ndiye rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mama alipoingia madarakani kuna vitu vingi sana amevifanya ambavyo tumevieleza. Mama wote sisi tutakuwa mashahidi wakati alipokuwa makamu wa rais, alipokabidhiwa kuzilea timu za wanawake, ndio kipindi ambacho zilifanya vizuri kuliko wakati wowote ule. Na wote tumeshuhudia kupitia hamasa ya mama hivi juzi Taifa Stars imefuzu kwenda kucheza michuano ya AFCON. Kwa hiyo hii idhihirishe wazi kwamba Rais Samia ni rais aliyechaguliwa na Mungu na ndiye rais mwenye bahati kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo kumtoa mama madarakani ni Mungu mwenyewe atake atoke. Mama Samia oye! Na sisi watetezi wa mama tuko imara na tutahakikisha 2025 mama ameingia madarakani. Mama Samia safi! Asanteni
Daima Ali Isa ni mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, taasisi ya Mtetezi wa Mama. Ndugu zangu niliosimama mbele, nimeshajitambulisha, nimeongozana na viongozi wenzangu wote mkoa wa Dar es Salaam katika kuhakikisha taasisi ya Mtetezi wa Mama iko imara mkoa wa Dar es Salaam, wilaya zake zote 5 na kata zake zote na mitaa yake yote. Lakini ifahamike kwamba taasisi ya Mtetezi wa Mama haipo tu katika mkoa wa Dar es Salaam. Taasisi ya Mtetezi wa Mama ipo nchi nzima na mikoa yote ya nchi nzima ya Tanzania. Naomba tujipongeze. Taasisi ya Mtetezi wa Mama kazi yake kubwa ni kumtetea mama. Mpo tayari kumtetea mama?
Tupo tayari.
Kutoka moyoni?
Ndio.
Wanawake oye! Naomba tutembee kifua mbele. Naomba tutembee kifua mbele, tumsaidie Mheshimiwa mpenzi wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa yale yote mazuri anayoyafanya ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwani mama huyu amekuwa ni mama hodari, mama huyu amekuwa ni mama wa mfano na mama wa kuigwa, na mama huyu tuna kila sababu ya kumuombea kwa Mwenyezi Mungu ampe afya iliyokuwa njema, kwani yote anayoyafanya sisi kama wakina mama ametuheshimisha.
Ni kutambua ile miradi ambayo mama ameifanya. Mimi kama mwenyekiti wa wilaya au mwenyekiti wa mkoa hatuwezi kutambua miradi yote iliyofanyika. Nyinyi wa chini ndo mnaojua kuanzia ngazi ya mtaa, kata. Kama vipo ambavyo Mheshimiwa Rais amevifanya, msisite kufika ofisi za mtendaji kata, kwanza kujitambulisha, atambue nyinyi ni kina nani na mko kwa ajili ya kufanya nini. Lakini la pili pia katika hiyo miradi tunatakiwa pia tufuatilie ni mradi gani umefanyika na umegharimu kiasi gani na unaendaje, hata kwa kuitembelea, kuiangalia. Hilo ni jukumu letu kama taasisi ya Mtetezi wa Mama, kwa sababu sisi ni taasisi ambayo imesajiliwa, ina katiba na tunaongozwa, yani tutembee kwanza kifua mbele kwamba sisi tuko kihalali kabisa. Hilo naomba viongozi wangu mlipokee na mkalifanyie kazi haraka sana. Nadhani makosa yalifanyika madogo madogo, lakini nawaahidi kwamba kwa sasa nikiwa kama mwenyekiti wa wilaya Kinondoni, naomba tuingie site. Hayo yaliyopita yote tuachane nayo, kwa sababu tuna hii miezi tunaingia kwenye uchaguzi. Japo uchaguzi wa serikali ya mtaa sio wa kwetu, lakini ni wa kwetu kwa sababu ili mama ashinde lazima tuhakikishe tumekamata mitaa yote ikiwa haina madoa. Kwa hiyo ina maana jukumu letu kama watetezi wa mama ni kuhakikisha kutambua yote aliyofanya mama, lakini pia ofisi zetu za mitaa tusiziogope, kwa sababu wale pia ni wa kwetu sisi. Ili mwaka 2025 tutoboe, lazima na wao 2024 watoboe. Wanatoboaje? Kwa kuyasema mazuri aliyoyafanya mama. Na mama yetu anafanya mazuri mengi, tuna mashule, tuna mazahanati, tuna barabara, ametua mwanamke ndoo kichwani. Yapo mengi ya kuyasemea na tunayaona. Hivyo nawaomba viongozi wangu, tumepokea katibu ya kwako, lakini tukitoka hapa tuingie site tukafanye ambayo yanapaswa sisi kama watetezi kuyafanya. Lakini pia napenda niseme neno moja ambalo litakuwa ni neno ambalo litawajenga nyinyi kama viongozi wangu. Japo mimi ni mdogo kushinda nyinyi wote, lakini nimekuwa na dhamana ya kuwa kiongozi wenu. Jambo lolote ambalo mnaona haliko sawa kwenye kata, naomba msisite kunitafuta. Niko muda wowote naruhusu mnitafute. Mmekwama sehemu yoyote nitafuteni, kwa sababu nimepewa dhamana ya kuishika Kinondoni. Na mimi natamani Kinondoni ni wilaya ambayo tumezaa Ubungo. Yaani ukizungumzia jiji la Dar es Salaam unaizungumzia Kinondoni. Kwa hiyo nawaomba viongozi wangu, mama zangu, baba zangu, kaka zangu, tutembee kifua mbele kumsemea Mheshimiwa Rais kwa mazuri aliyoyafanya na anaendelea kuyafanya. Kwa hiyo nawaomba tuingie site, hayo madoa madoa tuachane nayo, tufunike. Yaani Waswahili wanasemaga tunacheza kulingana na mdundo. Kwa sasa tucheze na mdundo unaopigwa. Tuachane na hayo, hizo bubaa za pembeni, sisi kwetu hazina nafasi tena. Twendeni.